Hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Lois Wangoi kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, atujuze kule sherehe za Eid ziko namna gani kwa Waislamu na hata wasio Waislamu. Lois.
Asante sana mwenzangu Lofty. Kama tulivyoshuhudia mtazamaji wangu katika taarifa kutoka Mombasa na maeneo mengine nchini, katika kaunti ya Uasin Gishu, jamii ya Waislamu hawakubaki nyuma, ila asubuhi na mapema waliandaa dua ili kuweza kuadhimisha sherehe hizi za Eid al-Adha katika msikiti wa Jamia. Na ni kwamba baada ya hapo wenyewe kwa wenyewe pamoja na jamii marafiki wameweza kushughulikia sikukuu ya leo kwa njia tofauti tu. Pengine wanaposherehekea sikukuu ya leo itakuwa ni muhimu tuzungumze na dada zetu, ndugu zetu kutoka dini ya Kiislamu tuweze kujua nyinyi kama Waislamu mnajivunia nini katika sikukuu hii ya Eid al-Adha na mnaiadhimisha vipi? Tuanze kwa jina lako.
Mimi naitwa Abdurazak Ishaq Hussein nikiwa naibu imam wa Jamia Mosque hapa Eldoret. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kila Muislamu na pia Wakenya wazima kwa kuadhimisha siku hii ambaye kwamba ni muhimu sana katika dini yetu ya Kiislamu. Pia ni mila ya baba yetu Ibrahim ambaye kwamba ni Abraham, akiwa ni mtu ambaye kwamba alikuwa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuchinja mwana wake Ismail. Baadaye Mwenyezi Mungu akateremsha kondoo mbili badala ya kumchinja yule kijana. Kwa hivyo ni siku ambayo kwamba ni muhimu sana, ambaye sisi wote tunaadhimisha pia kuchinja na kuwakumbuka wale ambao kwamba ni maskini, marafiki, na tukisherekea katika kuwa na umoja na kupendana pamoja.
Pengine nikuulize swali tu, sikukuu hii inaandaliwa wakati ambapo uchumi umeonekana kuwa mgumu. Ni juzi tu ambapo rais alitia sahihi ule mswada ambao unapeleka gharama ya maisha juu kidogo. Je, hilo limeingiliana vipi na sikukuu hii yenyu kama Waislamu?
Kwa kweli kabisa hali ni ngumu sana kama tunavyojua, biashara zipo chini na uchumi pia iko chini, maisha imepanda kabisa na gharama imeenda juu. Na pia tumeonelea kwamba ikiwa rais amepitisha hii mswada, inaonyesha kwamba itakuwa zaidi hali ngumu kabisa. Kwa hivyo kama kawaida yetu na ada yetu, kila mmoja alikuwa akichinja, lakini kwa saa hii hali ni ngumu. Wale ambao kwamba wameweza kuchinja na pia wale maskini ambao kwamba wanangoja chakula au wanangoja zile nyama wamepungua, wakijua kwamba hamna lolote. Na tangu asubuhi tunangoja wale ambao kwamba wataleta ili kuwapa na kuwakumbuka wale maskini, lakini hatujaona bado mpaka saa hizi. Kwa hivyo tungependa tunasema ya kwamba ni hali ngumu ambaye hatuna budi kuvumilia na hatuna lolote la kufanya. Ikiwa rais ameweka saini, inamaanisha tutapitia hali ngumu zaidi kabisa.
Asante. Pengine tupate mwingine na swali langu ni je, sherehe za karibu mzee. Sherehe hii ya Eid al-Adha inawafunza nini kama jamii ya Waislamu, na pengine ni mafunzo gani ambayo mnaweza kuwaeleza wengine wa Kenya pia waweze kujifunza kutokana na sikukuu ya leo?
Hii siku kama alivyosema na ndugu yangu Abdurazak, pia tunakumbuka watu maskini. Ni siku ambayo ukichinja hiyo nyama lazima ugawe kwa jirani na ingine ile kwa maskini. Ndio ukisema hapa msikitini watu wakichinja wakishagawa balance wanaleta msikiti, alafu maskini wanapewa. Hiyo ndio tunakumbuka naye. Na pia hii inaitwa Eidul Hajj. Hii ni siku ambayo tunasherehekea haji. Watu wako Meka na Waislamu wanasherehekea Maka, watu kutubu madhambi na kusherehekea katika hiyo
Asante. Asante Lofty na mtazamaji wangu, bila shaka umeweza kusikia waumini hawa wa dini ya Kiislamu wakisema ni sherehe ya kuweza kujumuika walala hai wawakumbuke ambao wasiojiweza katika jamii, na wamesema ikiwa uko katika mji wa Uasin Gishu na hujaweza kuadhimisha sikukuu hii ya leo hapa msikitini, kuna mankuli kwa minajili ya wasio na cha kusherehekea. Kwako Lofty.
Lois, nyuma yako naona magari yanapita, shughuli zinaendelea namna gani? Sherehe iko kwa Waislamu pekee Eldoret ama hao wengine nyuma wanafanya nini?
Bila shaka hapa Lofty, ukifika mjini Eldoret ni shughuli kama kawaida. Pale ofisini sisi tulikuwa tumejaa wengi, lakini hata ukitoka huku nje mjini maduka yamefunguliwa, ambao wanauza vyakula kama kawaida, ambao ni maseremala. Kila mtu inaonekana aliweza kufika katika sehemu zake za kazi. Sasa baada ya hapa Lofty, tunajituka jukumu la kusema na wao tuweze kujua, je, ni kipi kimewapelekea kutoka nyumbani na kuweza kupumzika katika sikukuu hii ya Eid al-Adha. Pengine ni msukumo wa maisha ambapo inabidi wajitume hata siku ambayo pengine serikali imewapa nafasi ya kuweza kupumua kidogo, au hata pengine wanachukulia sikukuu hii kuwa ya ndugu zetu Waislamu peke yao. Majibu zaidi ni ahadi katika taarifa zetu za hapo baadaye, Lofty.
Nam, asante sana Lois Wangoi kutoka Eldoret. Wito ni kwamba walala hai wawakumbuke walala hoi.